Oh, sweetheart, baby, my love, njoo hapa. Nyote nawapenda obvious, mnajua nyinyi nyote ni wangu. Hata kama unipende usinipende, najua nikuje hapo nikuangushie hiyo flag ya national anthem leo. Aki utakubali na kuambia. Utaangalia tu hivi useme lai. Hapa nataka tuongee kuhusu wanaume leo. Tuko na wanaume type mbili. Sasa hapa nataka niwaambie. Kuna wale wanaume ambao wanachikula na Alemis na kuna wale wanaume wenye wanasema ni heri ukimwi kuliko kuchikula na Alemis. Unaona? So hao wanaume wenye wanasema ni heri ukimwi kuliko kujikula na Alemis wako different sana kuliko hao wenye unapata wanafanya nini, wanajifanya kuwa wa humble. These men wanajifanya kuwa wa humble, hao wenye wanachukulanga na Alemis. Yes. Guys, najua nyinyi mnajua eti huyu mtu mwenye anaongea, mtu mwenye ako talkative kama RIRUMASOFT ni mtu mwenye anachikula. Mimi sichikuli. Kwanza niwaambie. Lakini yule mtu mwenye unaona yani yeye tu anapost mambo na kanisa, yani mtu ameokoka. Huyo mtu usiku walae mguu iko kwa kona pale juu na mguu ingine uko kwa kona pale juu. Hapo katikati ni kazi anaendelea. Sasa mnaona kama RIRUMASOFT yeye kazi yake. Nafikiri kama RIRUMASOFT hiyo ndio kazi tu anafanya mpaka wakati amelala. Mimi usiku unalala. Nasumbua mchana, usiku unalala. The same boys. Hao wenye unapata wameweka yani kamilioni, gosena ki gosena naki, duliruli. Hao watu. Hao by the way those men wale ndio wanaume wazuri kuliko wale ambao mnafikiri. Mtu ameweka yani ukimwangalia kama Mungu aishivyo nitamuhimidi. Hao watu waangalie vizuri, usiku na Alemi siwezi kosa kwa nyumba yao. Of course unaweza usiione. Alemi siwezi kosa. Unapata mtu yani ni anyway, nimeacha lakini nimeacha siwaongelei, lakini jua hiyo ndio two different types ya wanaume. Wanaume wa kwanza ni heri wachukule na Alemish kuliko kukulwa na AIDS. Unaona? Kuliko kujionyesha watu wakuja wakasema mwisho mnakuja mnafunga harusi. Kufunga harusi lakini basi mbona mnasumbuka? Mbona ulikuwa unasimama pale unaimba unamaliza, lakini nowadays maybe bibi yako hamuelewani kwa nyumba kwa sababu gani? Wewe ni mtu mwenye ulikuwa unapenda kumwaga mwaga. And the more unapenda kujikula hata kumwaga, yani kazi yako tu hivi kuingia kwa mwili wa mwanamke, unapata mambo ulikuwa umeanza umejiharibu wewe mwenyewe. Sasa mwanamke anaona hey, nimeoleka na harusi ndio, lakini nikuvumilia kwa sababu hakuna kitu hapa nakula. Mwanaume aliharibu kitambo. Hata wewe hebu niambie, mtu achukue yani remote yeye kazi yake ni hivi na mafuta ya Alemis mpaka anamwaga. Mnafikiri ni nini hapo sasa? Ameharibu kitu. Wacha kutuharibia vitu bana. Hebu mtuchungie vitu. Ni heri ukae tu hivi ukae toka uongee, lakini kweli ni ule hapo katikati usugui kitu. Mjitengeneze, sitaki kurudia hii maneno. Hii ni tabia mbaya. Tabia mbaya sana. Mtulindie vitu, tunataka watoto, tunataka wajukuu kutoka kwenu. Kwani nani ataenda kutupia wajukuu kama si nyinyi wanaume? Hebu mtulindie vitu sisi. Ai, usipolinda mimi nakuja naenda kwa mwenzako. Ala, mbona tusumbuane na wewe kama hujiwezi? Oh, happy Mashujaa Day.